Habari ya wakati huu msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe na nuru ya Kristo ikuangazie popote ulipo, ambapo umeendelea kufuatilia Divine FM na kuituni kila itwapo leo na kuifanya kituo chako bora kabisa cha matangazo. Natumaini siku yako ni njema, asubuhi yako imekuwa ni ya baraka na umeendelea kumwona Kristo katika maisha yako. Karibu sana katika kipindi hiki cha The Morning Cup, lakini katika sehemu hii ya aibu ya shetani ambayo kila Jumatatu mpaka Ijumaa tunakuletea shuhuda mbalimbali za mambo makuu ambayo Bwana Yesu ameweza kufanya kwenye maisha ya watoto wake. Na nikukaribisha sana katika kanisa la CGRA katika ibada za kila Alhamisi na Ijumaa, ibada ambazo zinaanza saa 8:30 mchana mpaka saa 12 jioni, lakini pia ibada kuu ya Jumapili inayoanza majira ya saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda sana. Karibu sana. Hii ni sehemu ya tatu ya ushuhuda wa Zakaria Mateo, na leo tunaweza kuendelea na masimulizi ya mambo ambayo aliweza kuyapitia, na tunakumbuka mara ya mwisho alitokewa na watu ambao walikuwa ni wachawi, lakini kesho yake akasema hapa haiwezekani, na anua matanga na sepa. Ilikuwa vipi? Mimi naitwa Yared Ndolozi, twende pamoja mpaka tamati. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu tuweze kuendelea.
Asante.
Yeah.
Umeona bana? Baada ya pale mimi nilipanga ule usiku kwamba kicha nifanyaje?
Utembee.
Nitembee mbele, sababu hii picha imekuja hii.
Yeah.
Mbona inakuja picha kama vile vitisho? Kama ni picha hii ni Terminator Part 1. Umeona?
Yeah.
Arnold Schwarzenegger hii. Kumbe nimechelewa brother.
Yeah.
Napofikiria kumbe ndio sasa kuna mipango inasukwa mizito.
Walishakuwahi.
Ehe, nipo kwenye nyavu baba.
Yeah.
Ni mipango mizito inasukwa. Yaani ishasukwa. Ni kama vile ni kupikwa wewe sasa unakaangwa.
Yeah.
Unaona? Unaona?
Yeah.
Nikalala, usingizi ukanijia. Umeona? Ile inakuja kutamaki. Nahisi kama vile mtu yupo juu yangu, mwanamke. Sawa? Nani?
Mwanamke.
Tuna ndo vile unavyojua.
Yeah.
Umeona bana?
Yeah.
Baba ndo hivyo.
Ikawa ndo show iko hivyo yani.
Show ikaisha. Nilishangaa sana eti. Ila nikawa najiuliza, hivi hawa watu wana akili gani? Alafu namjua kabisa. Unaona? Na mume wake namjua. Nikasema hii picha kama imekuja hivi, ina maana hapa tayari wamesha connect kwenye TV zao. Sijakueleza kuhusu TV, sawa? Wana TV wale wachawi.
Yeah, yeah.
Wana connect, wanakuwa na kutazama mambo wanayoyafanya.
Yeah.
Ina maana kama mimi nitakuwa naonekana kwenye TV na mume wake ni nani? Ni mganga. Atakuwa ananiona.
Yeah.
Sasa hii biashara inakuaje?
Yeah.
Umeona?
Kwa maana anakutengenezea mazingira hatari sana.
Yaani nikasema hapa wazee, sasa hapa nimeingia kingi.
Kwenye kona.
Nimeingia kabisa hapa. Nifanyeje? Kesho nasepa. Kesho?
Wazo la kusepa likarudi tena.
Kesho nasepa. Sijajua kumbe wameshatuunganisha. Wanasemaga zile nani, kama wanavyosemaga kwamba mmekuwa mwili mmoja.
Yeah, mwili mmoja.
Zile ndoa za kijanja zile.
Hapo mzee ulishapigwa kitu kizito.
Baba, double deck hiyo. Flash na nani na CD umo umo. Kwa hiyo sasa ile ndoa ya mwili mmoja, ile sasa ndoa ikawa ndoa ya mwili mmoja. Acha zile ndoa zile unazochekesha. Wamekuwa mwili mmoja. Hamna. Hii sasa ni mwili mmoja kweli kweli.
Direct.
Direct baba. Unaona?
Yeah.
Tukawa mwili huu.
Mmoja.
Lakini mwili wenye mateso ni wangu. Umeona? Mwili wenye mateso ni wangu.
Ni kwako.
Sababu yeye anafurahia tu. Umeona jinsi anavyojituma.
Yeah. Anafurahia show.
Show ya kibabe.
Hajui wewe unateseka kiasi gani.
Ajira tesa kiasi gani?
Yeah.
Umeona kumekucha asubuhi. Sikufichi katika sehemu yangu ya asili kukawa kuna kitu kinatembea hivi. Ina maana ile ni jinsia ya kike sasa. Tutaflash hivyo watu watakuwa wameshaelewa.
Yeah, yeah, yeah.
Umeona bana? Hasa nikasema hapa maisha ndio yanakuaje? Umeona? Nikasema fresh. Kunapokucha asubuhi, jamaa akaja akanambia vipi? Ambie si fresh. Nilipomtazama moyo wangu na wake kama vile Tuliongea kitu. Maana sasa pale na mimi nikubali kwamba hata mimi nimekuwa shetani kwa sasa. Kwa hatua ambayo nimeifikia. Tuliongea kitu katika nafsi zetu. Haikutosha. Jioni akaja akanambia, bwana kuna matatizo. Huyu mke wangu ameshakuwa mchawi.
Yeah.
Nikamwambia ni kweli.
Ambaye ndo yule alikujia sasa.
Ni kweli.
Yeah.
Pamoja na hayo, bwana naomba kwanza nisamehe sana. Sikujua haya. Lakini yamenitokea.
Yeah.
Najua kabisa katika moyo wako na fikra zako unajua ambacho mimi nakifanya katika dunia hii. Lakini samehe sana. Ila kwa sasa natafuta tu njia hata kutoka mazingira haya.
Yeah.
Nasema tulia. Mimi haya mwenyewe maisha yamefanyaje? Yamenikutaga. Umeona? Yeye alikuwa anajiita nani, mzini na wachawi. Umeona? Na mimi ndio nikawa mzini na wachawi.
Yeah.
Sasa pale nikawa vile tumewekwa wote mavampire. Umeona bana?
Yeah.
Basi sasa siri kubwa ambayo ikaja ikaniumiza katika akili yangu. Ikaja nikaonyeshwa picha. Mimi ni mtu mmoja lakini nikatoka Wawili.
wawili. Yeah.
Kuna picha ambayo ni mtu kabisa niko fresh kabisa, ambao anachekesha niko fresh. Sasa kuna picha ambayo ya vampire. Yani ikifika usiku macho yanang'aa. Anafanyaje?
Yanang'aa.
Yanang'aa. Kama kuna mtu yeyote ambaye yuko huko mtaani nini, asiteseke, labda pengine jibu lake linaweza likapatikana, ile tatizo likafanyaje?
Likaondoka.
Likaondoka.
Yeah.
Umeona usiku macho yanang'aa.
Yeah.
Umeona kama balbu za umeme hivi. Utajiuliza kwamba nimejuaje? Nimeonyeshwa. Nimefanyaje?
Nimeonyeshwa.
Nimeonyeshwa.
Yeah.
Na pia tija kusema kwamba ni kujikaza, sawa? Kuna baadhi ya watu wanakuwa wanakuambia katika nafsi za kiroho hivi vitu kabisa, mkiona nao tu anakuonyesha picha fulani kwamba wewe uko tofauti.
Yeah.
Nikawa nawaza sana ile hali, kwa sababu siku haitakiwi nitembee.
Yeah.
Haitakiwi Na ile imewekwa kwa sababu niwe tu mazingira ya ndani, kwa sababu nishakuwa vampire.
utembee.
Umeona, nishakuwa Vampire, zombie.
vampire. Yeah.
Umeona? Mile hali nimeendelea nayo ya kuwa nini tu na wale wachawi, si ndio? Umeona? Sijui watakuwa wananielewa. Umeona? Ina maana nakuwa nazini na nani?
Na wachawi.
Na wachawi.
Yeah.
Au sio?
Yeah.
Yaani kama tunavyochekishia tu kwamba zile show za nani zile za mazombi zile, unakuwa kama vile unapiga deto, umeona?
Yeah.
Unalala tu kama hapo chini nini, unaanza ku ndio show inaisha. Yaani mateso ambayo ndugu yangu usiombe baba yake.
Yeah.
Mtu anaweza kujua pengine ni masiala. Umeona? Kwa hiyo mimi hali ambayo imekuja kuniumiza sana katika fikra zangu ni ile hali ya uvampire.
Yeah.
Umeona? Na nataka niongee kabla hatujaenda mbali sana. Kuna watu wanakaa wanafikiria kwamba haya manani haya watu wanaosema majini hakuna. Anasema sijui mazombi hakuna. Au pengine ni maneno tu. Umeona? Sikufichi ndugu yangu, mazombi wapo.
Vitu vipo.
Wae wapo mazombi, misukule wapo. Umeona bana? Sababu nafsi nyingi tu za watu zimedhulumiwa uhai. Umeona kuna nafsi zingine ambazo zinateswa sana hapa duniani. Umeona? Umeona? Sasa kuna zombi aina tatu. Umeona? Hii sio kama naongea eti pengine naongea tu kama kuongea tu. Mimi naongea ili mtu ambaye atakayenisikia, sawa, ajitambue.
Yeah.
Ajitambue kwamba yuko peke yake. Umeona? Hayuko Mimi mwenyewe amenikuta hayo.
peke yake.
Umeona? Na pia naongea hata Mungu anisikie tu. Umeona? Yeyote yule atakayeniona kwamba huyu jamaa anatuzalilisha sisi wanaume, basi akili zake tu hivyo hivyo na hata mimi sipagoi na yeye.
atakavyowaza tu, Yeah.
Umeona? Umeona bana? Wanaume tunafanywa vitu kama vile mwisho wa siku nakuwa vampire. Sijui upande wa wanawake. Umeona, mimi naongelea upande wa
wanaume kwa sababu tayari ni kitu mmeshakipitia.
Umeona? Yaani night kabisa blaza, yani kuna wakati mwingine yani wewe mwenyewe mpaka tunajiona kabisa mimi hapa siko sawa. Siko sababu tu macho nani taa zikikumulika tu hivi, sawa, unaungua kabisa kama vile unababuka. Kama vile Unababuka, yani macho yanauma vibaya sana. Umeona?
Yeah.
Kwa ile connect ile ni kama vile umewekwa katika nani channel fulani za kichawi. Umeona? Yani popote kule unapokwenda wanafanyaje?
Wanakuona. Yeah.
Umeona? Na wao lengo lao kubwa sijalijua. Sijalijua. Umeona? Lakini mimi nilichokuwa najua kwamba ni mateso tu. Umeona? Au majaribu tu ambayo mimi natakiwa niyapitie.
Yeah.
Umeona? Yaani macho yanawaka blaza usiku. Macho yanawaka usiku.
Usiku. Yeah.
Na yanauma vibaya sana. Na sasa hivi zile stress zile za nani naona zimepungua yani. Umeona zimefanyaje?
Zimepungua.
Zimepungua. Ilikuwa mimi nafikia hatua muda mwingine blaza yani. Waga nikikaa hivi nikifikiria yani wanajisikia huzuni sana. Umeona, wanajisikia hata sura yenyewe pia ilikosa nuru. Ikawa giza yani. Ikawa giza yani. Ile nuru yani sikuiona kabisa yani. Ikawa ni giza tu. Ila sasa hivi japo fikra bado zinanitongoza ujinga. Umeona?
Yeah.
Lakini naona nuru inakuja na inakuja kwa spidi ya ajabu mno. Umeona? Na mwanzo kwanza zombi ni mtu mmoja mwenye aibu sana. Pia zombi ni mtu ambaye kuna aina tatu. Umeona, kuna wale ambao wanaokula vyakula vibichi ambao miskule. Umeona? Utajiuliza kwamba nimejuaje?
Yeah.
Hayo maisha mimi nimeyakuta. Umeona, unaona tu kama pale watu na nini wana marasta nini, wanapigishwa kazi nini, umeona? Kuongea waongei. Umeona, wanafanya kazi.
Yeah.
Wanakula mavyakula mabichi. Unaona tu hivi viblaza yani. Sawa? Unaweza ukasema pengine huyu jamaa mbona anaongea hata afikiri kujuta. Mimi nishajuta yani. Nishasota mara kibao.
Yeah.
Umeona, na ndio maana siogopi hata kuongea lolote lile. Umeona bana? Kuna wengine ambao walofanikiwa kwa mazombi kabisa, ambao wanaojitambua wakawa mazombi, anaweza akawa akafanya kitu kwa kutaka yeye. Yani wanasema nani focus, yani kuna nini focus ni kujivuta yani kwa kutumia hisia fulani ambazo sio za kibinadamu. Sawa? Au zombi waliofanikiwa. Sawa? Wao wapo ambao waliochukua damu kama ya nani ya nyani au sokwe.
Yeah.
Umeona? Yani yeye chakula chake ni matunda, maembe au juisi na maji tu ya kawaida.
Yeah.
Umeona? Kuna wale ambao waliochukua damu ya simba. Waliochukua damu ya simba mavampa ya usawa. Wao wenyewe ni kunywa tu damu za watu. Umeona?
Yeah.
Unaweza kujiuliza kwamba huyu anaongea kwa maana gani? Umeona? Yaani anachokwambia ni maisha yapo hapa duniani. Sasa yule anayekula nani matunda na juisi, yeye chakula cha kupika hivi hali. Alafu ni mstaarabu mmoja safi sana. Umeona? Alafu ana maisha mazuri sana. Sawa? Yule ana uwezo wa kuishi hata miaka 300.
Yeah.
Hata miaka 300.
300.
Hiyo story unaweza kujiuliza kwamba nimeipata vipi? Umeona? Lakini ninachokuambia ni ndio kilivyo. Yule anayekunywa damu ya watu, yani yule kufa kwake sijui afe na nini. Yani ni kiumbe ambaye naweza kusema amelaniwa, yani kama vile ni shetani tu kabisa ambaye yuko milele hapa duniani.
Yeah.
Yeye ni kuharibu tu kila kunapokucha. Kila kunapokucha Anaharibu.
anaharibu.
Yani yeye hafi. Umeona? Kwa hiyo story nyingi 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 nyingi. Huo ni kwa kama vile ni nawapa watu ambao wako kule kitaa nini. Maana sababu najua kitani kuna masela watu wengi ambao wamepigika nini.
Yeah.
Kuna masela ambao sasa hivi wako sehemu mazingira wanajiuliza. Mimi mwenyewe bado najiuliza katika akili yangu. Umeona? Lakini mimi sitaki nijute sana sababu nishajuta sana. Umeona, mimi nataka niishi maisha fulani hivi tu ambayo yani ya kujitambua tu, yani kwamba huyu ni fulani, umeona? Kwa sababu yale maisha ambayo nilikuwa nafikiria awali, umeona, nishachana nayo pia na Mungu naomba tu zile ndoto mbaya ambazo nilikuwa nazifikiria azifanyaje, azitoe. Umeona?
Yeah.
Sababu mimi nilikuwa na roho nyingi za kufikiria kwamba kufa, umeona? Nilikuwa nafikiria pengine ipo siku takuja kuingia hata kwenye vyama vikubwa vya Freemason, umeona? Lakini vyote hivyo vyama vyote ambavyo chekishia sijawahi kutana navyo.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi nipo hapa. Umeona? Hatimaye nimekuja hapa Divine. Umeona? Kwa hiyo zile ndoto zote mbaya Naomba Mungu tu azifute, mimi niishi tu maisha ya kawaida.
ya kawaida. Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikawa na kazi ya kuwa nazini tu wachawi. Nazini Wachawi.
wachawi.
Hii target kama imenilengaga mimi tu peke yangu duniani, hakuna mwingine, basi mimi nitakuwa ni mtu wa ajabu sana. Lakini najua wapo wengi, kwa hiyo wanaposikia wasiwe wagumu, waje watafute msaada, wasiwe wanafikiria maisha magumu kama yale. Wasiwe wanafikiria maisha kama yale.
magumu
Kwa sababu mimi nikwambia, mimi nilikuwa na roho ngumu blaza. Nilikuwa na roho ngumu. Lakini mpaka mikono imefanyaje? Kutepeta. Unajua kutepeta?
Yeah.
Nimetepeta. Ni kama vile mtu amefuliwa. Unajua kufuliwa? Unafuliwa afu unaanikwa.
Umelegea.
Umelegea kabisa kaa cheni, haisimami.
Yeah.
Umeona bana? Mimi nimehangaika na hawa wachawi. Nimehangaika na hawa wachawi, au tuseme nahangaika na hawa wachawi. Yaani kama sasa hivi unachekishia hivi, mimi nimetulizana hapa. Sawa. Unaweza ukaja upepo kama fulani hivi, yani ukatolewa ufahamu. Ukatolewa ufahamu.
Yeah.
Yaani ukajiona kama vile unaelea uko juu tu, yani hivyo unaelea hivi. Umeona? Afu unapata kero sana moyoni. Umeona?
Mm.
Yaani mtu asiongee kitu akacheka mwingine, unajua kwamba anakuongelea wewe.
Anakucheka wewe.
Umeona? Yaani ushagwa kwa fyatu. Tena zimefyatuka kweli kweli.
Yeah.
Umeona? Zimetoka kweli kweli na sijui kama zitarudishwa na nani.
Yeah.
Umeona? Asiongee mtu kwa sauti kubwa. Yaani unaona kama vile
anakuzingua fulani.
Anakuzingua hivi. Sawa bana.
Yeah.
Ukifika usiku ulale, kile chumba inakuwa kama vile mmelala sijui wote mapepo. Yaani majitu mengi vibaya mno.
Kumbe uko peke yako.
Uko peke yako tu. Umeona? Kukicha.
Mm.
Ni mtindo huu Yaani kile unayekutana naye unaona kama vile ni shetani tu anakuja kukuhukumu.
mmoja. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini mimi nikawa najifunza vitu siku hadi siku kupitia mazingira ambayo nayoishi.
Yeah.
Kwa sababu mimi nilikuwaga siku za nyuma, nilikuwaga mwana sanaa au mwanamuziki, umeona, toka nipo shule.
Mm. Mm.
Umeona, nilikuwa nina uwezo wa kipaji kuimba.
Mm.
Umeona?
Yeah.
Basi nilikuwa na mawazo yakinizidi sana, nachukua biki na karatasi naanza kuandika mistari, naimba.
Mm.
Poteza tu nini?
Mawazo ya.
Umeona?
Mm.
Na pia nilikuwa napenda sana kusikiliza nyimbo fulani za wanakwaya, zilikuwa zinanifariji.
Mm. Mm.
Kama Bahati Bukuku, Masa Mwaipaja.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Inakwambia uko wapi we Mungu wangu. Umeona?
Yeah.
Nishadai fanya imani okoe. Umeona? Basi kidogo stress kwanza fanyaje?
Zinapungua.
Zinashuka.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Umeona?
Mm.
Mimi maisha yale napokuwa nazidiwa sana mawazo.
Mm. Yeah.
Umeona?
Mm.
Siku moja ndio nikawa nimetulizana 2016 hivi.
Mm.
Nikawa nimesikiliza Divine.
Yeah.
Divine. Nikasema Divine ndio radio gani?
Mm.
Wanapiga hizi nyimbo tena. Ilikuwa siku hiyo kulikuwa na nani, tuna kipindi cha muziki tu, anapiga muziki tu.
Yeah.
Divine kidogo anatangaza Askofu Mwemezi analelisha furaha.
Mm.
Kama ulikuwa umeibiwa nini vinarudishwa.
Mm.
Wapuuzi hawa
Wanazingua.
Wanazingua tu hawa.
Wakati wewe ushasota mzee.
Sasa vibaya mno. Wanazingua tu hawa.
Yeah.
Mimi ngoja tu nikomee na hawa waganga.
Mm.
Umeona? Hivi kweli Mungu aweza kuyatibu magonjwa kama haya? Hawa watu vipi hawa? Napotezea.
Eh.
Siku moja nimelala tena, ilikuwa ni saa 11 Alfajiri.
Mm. Alfajiri. Yeah.
Anasema hivi Baba Askofu Mwemezi, ukitaka ili swala la kubakwa bako liishe, inatakiwa uongee ukweli.
Mm. Mm. Mm.
Ni kama vile kaniambia mimi.
Ikaja moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Yeah.
Nikasema ina maana ameniona nini?
Mbona kama ananisema mimi?
Ananiongelea mimi huyu mjingi vipi huyu?
Hajatulia nini? Unaona? Ana afa alikazia. Unajua yupo serious.
Yeah.
Anasema hii tatizo hili liishe. Sababu kuna watu wengine wanabakwa bakwa usiku paka wanaume. Anaongea. Nikasema, hasa wewe dingo umejuaje?
Bora unanisema mambo yangu.
Hafu likaa vile kanivua kabisa. Nikasema ile huyu basi tu anajua na yeye. Nilikuwa nimempotezea. Mimi asubuhi kuna kucha na ratiba zangu za kichawi tu.
Yeah.
Umeona bana? Nimekaa kama wiki moja tena ikapita. Nafika saa 4 nikasikia Divine jamaa, kulikuwa na babu fulani naye ni mwanadini sana, anampenda sana Mungu.
Yeah.
Ameokoka. Yuko pale pale kwa waganga, umeona amefanyaje? Alafu mimi nilikuwa simfagilii kabisa yani. Umeona ni mbali mbali sana. Anaokoka, anampenda Mungu, alafu mimi nahenya hivi. Mungu gani ambaye anasaidia watu kama hawa? Alafu mimi nahenya hivi asinione mimi akaja kukuona wewe. Ananipotezea tu muda yani. Ana redio ndio yeye ndio ambaye mimi kuja kuijua Divine kupitia yule nani? Yule mzee.
Yule mzee, yeah.
Unaona? Akafungua ile saa 4, anasema kuna shuhuda na kuna nini wanasemaga maombi na maombezi.
Yeah.
Akaja mtu mmoja akaanza kujieleza. Akatoa shuhuda zake, zikawa ngumu zinatisha kidogo. Umeona? Umeona?
Yeah.
Kwamba yeye alikunywa sumu. Alikunywa Afe.
sumu.
Umeona? Hiyo shuhuda sijui mnaikumbuka.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Akita alikuta amefanyaje? Ameokoka. Lakini mle ndani mwake kulikuwa kuna harufu kama mtu amefanyaje?
Amekufa.
Amekufa. Nakumbuka hiyo shuhuda. Hiyo ndio mimi ikaja kanivuta kwa nguvu. Umeona? Alikunywa yule ambaye vidonge. Sawa, lakini hajafa hata maziwa hajanywa. Nikasema jamani Mungu yupo. Mimi nilikuja mpaka hapa hapa Divine. Umeona?
Yeah.
Lakini siku nyingi kidogo toka 2016.
Yeah, muda mrefu sana.
Muda mrefu. Ni kule mkoa bado hamjahamia.
Bado. Yeah.
Umeona? Nilifika hapa. Nilikaa tu kwenye kiti hivi. Umeona? Nikaa kwenye kiti. Nikafikiria, nikasema hakuna hata mtu huyu Mmoja.
mmoja.
Nikasema sasa ina maana hawa ibada paka usiku, na mimi malazi yangu haya usiku nageuka na kuwa zombi. Sitawasumbua watu. Taa zinawaka usiku.
Itakuwa shughuli.
Umeona?
Yeah.
Nifanyeje? Nikasema ngoja niingie labda ndani niongee na mtu yote. Nikasema hapana. Hapa ngoja kwanza nitafute chimbo fulani. Umeona? Muda huo navuta sigara, sawa?
Yeah.
Na siku zingine ilikuwa bangi na nijia hamu navuta. Hata ile mwanzo ile ilikuwa navuta kama vile mtu anakunywa maji. Umeona? Sasa ikawa inavuta kwa kuibia tu. Umeona? Ili kuna nini wanasema nani hakuna kinga. Antidote. Umeona? Wala tiba.
Yeah.
Umeona bana? Nikawa nimetulia sehemu. Nasubiri labda ibada ifike. Nimesikilizia. Nikawa nimechoka. Akili ikaja kwamba nilikuwa nimelima mpunga. Nikauze mpunga niende, kuna mabango fulani nilikuwa nimeona yamebandikwa, sawa? Hapa hapa Kahama.
Yeah.
Kwamba kuna mganga. Tena sio mganga tu wa kawaida, mganga wa Freemason. Umeona? Pete za nini? Za dhahabu. Umeona? Na pia ukiingia Freemason anakupa hela. Nikasema ndio hivyo. Napotoka naishika sasa barabara sasa kwenda wapi? Nyumbani. Kuna vikaratasi kwa vimedondoshwa vingi vingi tu mtaani miaka 2016 kama nakumbuka vya Freemason.
Yeah.
Nikakutana kikaratasi cha Freemason. Nikakichukua. Nilikuwa na simu bahati nzuri. Nikawa nimeongea na yule blaza. Akaniambia unataka kujiunga Freemason? Ndio. Una 100,000? Nikamwambia hiyo ipo. Anasema itume.
Sawa.
Sasa niitume kivipi?
Sawa. Msikilizaji, hii ni sehemu ya 3 ya ushuhuda wa Zakaria Mateo. Anaendelea kutusimulia mambo ambayo yametokea kwenye maisha yake. Najua na wewe ulishawahi kuokota kikaratasi cha hivyo cha kujiunga Freemason. Sijajua uliambiwaje, lakini Najua utakuja kujua huko mbele kwamba huo ni janja janja, ni uongo, watu wanatafuta namna ya kuishi tu hapa mjini. Nuru ya Kristo ikuangazie. Endelea kusikiliza Divine FM. Tukutane siku nyingine kwa sehemu ya 4 ya ushuhuda wa Zakaria Mateo. Mimi naitwa Redi Ndolosi. Usikose kusikiliza kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa endelea kusikiliza kipindi cha The Morning Cup.